Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli oye! Push up oye! Namna hiyo imependeza kwa kweli. Dar es Salaam imezizima. Julius Nyerere International Airport, jengo la tatu la abiria, kumekucha. Asante sana. Toti wanarudi. Naomba makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Toti Band. Hiyo ndiyo Toti. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati wa kupata utambulisho na salamu za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, aje aitende kazi hiyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu.
Dar es Salaam oye! Ilala oye! Temeke oye! Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, mama yetu kipenzi Mama Janet Magufuli, viongozi wetu wa dini, mufti wetu Mzee Abubakari pamoja na mzee wetu Kardinali Pengo, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, waheshimiwa mawaziri wote, Mheshimiwa Rais, kwa fursa ya kipekee nianze kwa kumtambulisha mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na katibu wetu wa mkoa wa chama. Naomba wote kwa pamoja wasimame wapate kuwapungia mikono. Lakini pia Mheshimiwa Rais, uniruhusu nitambulishe kamati ya ulinzi na usalama, lakini wakiambatana na wakuu wa wilaya wote, wilaya zote tano, tukianza na wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Sophia Mgema, tukienda wilaya ya Kigamboni, Sala Msafiri, tukienda wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Lianiva, tukienda wilaya, ina maana kuna watu wa Temeke hapa, tukienda wilaya ya Ubungo, tukienda wilaya ya Kinondoni. Mheshimiwa Rais, hiyo ni dalili njema ya kwamba shangwe ni kwamba watu wote hawa wamepita mjini wakiwa wameoga. Mheshimiwa Rais, nipenda kutumia fursa hii kuwatambulisha mamea wote, tukianza na meya wa jiji, meya wa Temeke, meya wa Ilala, meya wa Kigamboni, meya wa Kinondoni. Na kipekee Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kumpongeza meya mpya wa wilaya ya Ilala ndugu yangu Kumbilamoto kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi za kishindo, na rafiki zetu wa Kibaki wanafurahia maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii pia kutambulisha wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam wakiambatana na wakurugenzi wa manispaa zote. Naomba popote pale wakurugenzi wote msimame.
Ni wakurugenzi wote, ni wakurugenzi 6, watano wakiwa wa manispaa na mmoja akiwa wa jiji. Mheshimiwa Rais, uniruhusu pia nitambue uwepo na kuwatambulisha waheshimiwa wabunge wote, tukianza na wabunge wa jimbo hili la Segerea. Kuna upande wa Segerea na kuna upande wa Ukonga. Dada yangu Bona, tunaye mbunge na naibu waziri Mwita Waitara ambaye ni mbunge wa Ukonga, na wabunge wengine wote walioko wa mkoa wa Dar es Salaam, ningeomba wasimame pia tutambue uwepo wao. Tunaye mbunge wa Kigamboni, tunaye mbunge wa Ilala, tunaye mbunge wa Kinondoni, tunao wabunge pia wa viti maalum katika ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Rais, nitambue pia uwepo wa watendaji wote wa mkoa wa Dar es Salaam katika ngazi ya kuanzia mkoa mpaka ngazi ya kata. Popote pale naomba mpunge tu mkono tutambue uwepo wenu. Lakini mwisho nitambue wananchi wa mkoa wote, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam waliofika mahali hapa. Naomba wananchi wote mjipigie makofi. Mheshimiwa Rais, kadiri ya muda ninaokuwa nao kwenye utumishi wa umma, mambo makubwa unapozidi kuyafanya huwa naishiwa maneno ya kusema na baki kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kila hatua unayoifanya na maendeleo ambayo sisi wenyewe kama wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunashuhudia, hatuna budi ya kukuombea kwa Mungu aendelee kukupa afya njema ili uweze kutimiza ndoto ambayo Mungu alianzisha ndani ya maisha yako na hatimaye akakulinda, na leo hii unaendelea kutuongoza vyema. Nitumie fursa hii kukupongeza na kukushukuru kwa miradi yote mikubwa ulioianzisha na iliyokamilika na inayoendelea kujengwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ujenzi wa barabara ambao sasa inawaunganisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mtu kuishi Tegeta na kujikuta anafanya kazi Mbagala bila kuwa na tatizo, mtu kuishi Kigamboni na kufanya kazi Kibamba bila tatizo. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais umeyaleta ndani ya mkoa wetu. Huduma za maji, mawasiliano, umeme. Hata kesho tu Mheshimiwa Waziri wa Nishati anaenda kuzindua mradi wa REA katika wilaya ya Kigamboni kuhakikisha kwamba wana Kigamboni wanapata umeme wa uhakika. Hili ni jambo kubwa sana la kihistoria katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, nimalizie tu kwa mambo mawili. Moja ni mradi wa umeme. Nilikuwa napitia taarifa ya mwaka 1981 wakati China haina umeme wa uhakika. Kulikuwa na wananchi wasiopungua 1000. Ndani yake wananchi 999 hawana uwezo wa kutumia pasi, manake hawawezi wakanyosha nguo. Lakini ndani ya wananchi 100, wananchi 95 hawana uwezo wa kumiliki friji. Wachina wakaamua kuingia kwenye umeme wa kutumia maji. Walivyoingia kwenye umeme wa maji, ripoti ya World Bank ya mwaka 2006 inaonyesha zaidi ya 90% ya Wachina wakaingia kwenye matumizi ya vifaa vinavyotumia umeme na kuongeza tija katika viwanda. Na haikuishia hapo, ripoti ya utafiti uliofanywa na ndugu zetu wa Stanford University wakagundua zaidi ya 98% ya wananchi wa China mwaka 2006 wamepiga hatua kwenye mapinduzi ya viwanda, na leo hii bidhaa zao zinazagaa katika dunia yote. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha mradi mkubwa wa umeme. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio mkoa unaotumia umeme mwingi kuliko mikoa yote, unatupa matumaini ya future yetu kuwa bora zaidi kuliko tunapotoka. Watu wanaweza kafikiria wakaona tu labda ni idadi ya megawatts 2100, lakini waelewe ya kwamba hata mwenye saluni kwenye mkoa wa Dar es Salaam, mradi huu wa umeme utakapokamilika, ile gharama ya umeme uliokuwa unanunua kwa mwezi sasa utajikuta unaitumia kwa miezi mitatu. Ni mapinduzi makubwa Na ndugu zetu wa viwanda wanashuhudia hayo kama ambao tumetoka sasa hivi kuzindua kiwanda. Lakini tukupongeze la mwisho katika ujenzi wa standard gauge. Duniani kote vitu vinapanda bei kwa sababu ya vitu viwili: gharama ya umeme, gharama ya mafuta. Mheshimiwa Rais, kwa kujenga Stiga ambayo umeita jina la Mwalimu Nyerere na kwa kuwa na standard gauge ambayo ni reli inayokwenda kusafisha mizigo, tunao hakika Watanzania watapata manufaa makubwa sana ya kuwa na bidhaa kwa bei nafuu na hatimaye kujenga uchumi wa taifa letu. Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote, wafanyabiashara wote katika mkutano wetu wa SADC. Mheshimiwa Rais, wewe mwezi huu kuanzia leo tarehe 1 utakuwa mwenyeji wa mkutano wa SADC unaokwenda kujumuisha nchi 16 ikiwemo na Tanzania, na mkutano huo utafanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni fursa ya kipekee na ya kihistoria ambayo hata mimi sijawahi kubahatika kuwaona marais zaidi ya 15 wanakuja kwenye mji mmoja. Ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara, ni fursa kubwa sana kwa Watanzania, lakini ni dalili njema ya kwamba amani na utulivu na mshikamano wa taifa letu ndio chanzo cha kuwaleta wageni wa kila namna katika nchi yetu. Ni matumaini yangu Mheshimiwa Rais ya kwamba ugeni huu utaongeza chachu ya maendeleo na hatimaye taifa letu kufika kwenye ndoto na kwenda zaidi ya kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakifikiria na kukiona. Tunaendelea kujipanga na usafi. Tunatamani kama jinsi ambavyo wewe ulivyo msafi na kama airport yetu inavyozidi kung'aa na kuwa safi, basi na mitaa yetu yote ya Dar es Salaam kuendelea kuwa misafi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wamekubali wote kuwa wasafi kwa sababu maendeleo ni pamoja na usafi wa mwili. Kwa nayo matumaini makubwa ya kwamba barabara zetu, mitaa yetu, nyumba zetu na maeneo yetu yote yataendelea kuwa masafi kama ambavyo mioyo ya Watanzania ikiwa imebaki kuwa safi. Mheshimiwa Rais, asante na tukukaribisha tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Naomba tumshukuru kwa makofi mengi sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Sekta ya Uchukuzi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.